Mapema kabisa dhidi ya Benin.
Kwanza niseme wajue thamani ya nchi. Pale unapocheza na timu ya nje, ujue thamani ya hii kitu. Hii ni thamani kubwa kuliko wewe mtu unachokijua. Hata kama unachezea vilabu vingine nje Ulaya huko, jaribu kuthamini hii kitu. Hii ni mali yako ulipotoka. Wametukosea kwa namna moja ama nyingine. Hii timu kila siku hatuwezi tukasema eti tunaisifia eti ina bahati mbaya, hamna bahati mbaya. Maandalizi ya hii timu ni mabovu mno. Ni lazima iandaliwe kitimu, isiandaliwe kishemeji shemeji. Hii timu ni ya taifa, ni timu ya kwetu sisi wote, iandaliwe kama timu inakuja kupambana, inatuwakilisha duniani huko. Leo hii unaenda kule Benin, unafikiri unaenda kuvuna nini? Unaenda kuchezea hata nne, unarudisha aibu nyumbani. Unaenda kuzalilisha bendera ya taifa. Sio vizuri. Wachezaji wanaingia humu ndani hawaonyeshi jihadi ya nchi. Onyesha jihadi ya nchi, onyesha kwamba wapambania kitu cha nchi. Mfano mzuri tuseme tu, hawa na Twiga Stars ni nani wenye maandalizi mazuri zaidi? Ni hawa wanaume. Wale kule wanawake sasa hivi wameingia finali, wanacheza finali CECAFA kule, wako South Africa. Sasa unaangalia kwamba ni bora sasa Watanzania warudi upande wa pili kwa wanawake, washangilie wanawake kuliko wanaume, lakini wanatuangusha. Mtu anakosa goli yeye na nyavu hapo anakosa goli. Tuseme ni kitu gani? Yuko kilabu kingine cha nje, akija hapa anambwela mbwela. Lakini ukimwangalia nje huko anajituma, au kwa sababu hela inaingia mfukoni. Basi watuheshimishe na sisi wa Tanzania hata kama hela inaingia mfukoni.
Kwa unasema matokeo haya ni kwa sababu wachezaji ambao wametoka wanaocheza katika vilabu vya nje hawakujitoa vya kutosha kutetea jezi ya timu ya taifa.
Simaanishi kwamba wanaotoka vilabu vya nje kwamba ndio wajitume, kwa sababu hawachezi wao peke yao. Hata wa hapa hapa wajitume. Kwani hapa kuna vilabu ambavyo ni Simba na Yanga na vinginevyo. Si wameteuliwa hapa, wameletwa. Waangalie thamani ya nchi ni nini, wasiangalie thamani ya vilabu vyao. Waangalie nchi kwanza, vilabu vingine baadaye. Hatukatai kama hela inaingia mfukoni. Wathamini nchi kwanza. Wametuaibisha. Wewe unakuja unafungwa na Benin ndani hapa. Si bora hata ungesale. Unaenda kule unapigwa ngapi sasa?
Kwa hiyo yani mechi ya leo imekutoa imani kwamba hatuwezi kupindua meza kule Benin.
Na hii ni swala la kupindua meza, pindua meza ukiwa kwako kwanza ndio ukapindue meza. Mbona Yanga kapigwa hapa hapa, kaenda kule? Kwa nini asingeshinda hapa? Angeshinda hapa, angejivunia kwamba kufika kule anaweza kasale, unaweka heshima. Sasa kapigwa hapa, kapigwa kule, heshima iko wapi? Anazalilisha taifa. Yanga hatuzalilishe, Taifa Stars hatuzalilishe. Nani anatufaa sasa kwenye nchi hii? Twiga Stars ndo anatufaa, hakuna mwingine.
Kwa kikosi hiki unadhani hatuwezi kufanya chochote kule Benin?
Hatuwezi kufanya chochote kama hatutaandaa vizuri hii timu, hatuwezi kufanya chochote. Tutarudi tunalia hapa nakwambia, na tutazidi kuliaibisha hili taifa. Kwa wanaume watazidi kuliaibisha hili taifa kwenye mpira, lakini kwa wanawake angalia wanarudi na kombe. Wale nakwambia
Kwa waite wachezaji wengine au waendelee hawa ambao wanacheza?
hawa, lakini nazungumzia kitu maandalizi mzee. Maandalizi, hawa wanapewa maandalizi makubwa kuliko hata Twiga Stars. Hawa maandalizi, kwani ukiwaandaa vizuri hawezi kucheza? Hawa wanaandaliwa kiovyo, kienyeji yenyeji, kimtani mtani tu. Unaandaa watu kimtani.
Maandalizi yapi? Wakae kambini muda mwingi
Kambini huwezi ukaweka watu siku tatu alafu kesho kutwa wana mechi bwana. Wewe utawekaje watu hotelini siku tatu alafu kesho hapa leo wana mechi?
lakini wachezaji,
Hiyo yaani ni maandalizi au umeenda kuwafungia chumbani?
lakini Ronaldo anaweza akakipiga leo Manchester, kesho akaenda Ureno.
Tofautisha Ronaldo bwana na uswekeni huku bwana, mambo ya Ronaldo achana nayo bwana. Tofautishe vitu ardhi na mbingu bwana. Hebu tuzungumze tulichokuwepo nacho sasa hivi. Tunazungumzia nchi kwanza. Hii ni nchi, tunamaanisha tunawakilisha dunia. Kwenye vilabu vya soka tuko nafasi ya ngapi sasa hivi? Wewe utamfananisha Ronaldo kwenye mambo ya dunia sasa hivi? Tunaangalia vitu ambavyo tunavyo sisi wenyewe hapa, sio mambo ya Ronaldo. Ronaldo yuko huko duniani.
Lakini umefungwa na timu bora Benin, ulihisi
Hata sisi ni bora. Ukisema wao ni bora, sisi ni bora zaidi. Tumekosa goli ngapi hapa? Goli karibia tatu. Msuva kakosa goli ngapi hapa? Wewe unasemaje bora? Tungewashona tatu ungesema wao ni bora au sisi ndio bora? Ungemshona mtu tatu hapo, wewe ndio bora zaidi. Na kwenye viwango vya FIFA ukishamshona mtu unapanda. Sasa hapa tunaonekana tumeshuka, tumepanda. Tunazidi kuaibisha nchi. Tunatoka huko watu tunakuja kushangilia timu yetu ya taifa na vilabu vyetu, tunakuja kutuzalilisha hapa bwana.
kwa wachezaji ambao wanakuangalia sasa wa timu ya taifa, una kipi cha kuambia wachezaji wa timu ya taifa?
Nani? Mimi cha kuambia kwamba wachezaji wa timu ya taifa, cha kwanza waangalie hii ni nini? Hii ni nchi. Unawakilisha nchi. Hata huko unakocheza umetoka kwa niaba ya nchi. Unawakilisha nchi. Unavyopeperusha bendera uko Benini, uko England, uko wapi, unapeperusha bendera ya nchi. Upeperushi bendera yako wewe. Unaonekana huyu katokea Tanzania.
Vibali vyote umepewa na Watanzania wa kwenda kuwakilisha nchi. Hata kama ni msanii wa nyimbo za Injili, nyimbo za Bongo Flava, akienda kuperform nje anaiwakilisha nchi. Nini maana ya Utanzania unavyopewa hii bendera, mshikaji wangu? Mbona tunapiga hawa hapa?
Tushawachoka, hatuwataki, hatuwataki.
Hawa mbulula. Hawa ni mbulula. Bora timu ya wanawake kuliko hawa.
Mama Samia, tunakuomba kwa mikono miwili, wadhamini
Mama Samia.
Ni kiasi hicho mzee.
wanawake hawa, wanaume watoe, wanatuchanganya.
Mimi sipendi timu. Kwanza mimi sipendi timu, napenda mpira.
Ndio manake
Ushanielewa? Mimi napenda mpira. Na hobi yangu mimi ni mpira. Sasa tunavyokuja hapa, mimi nimevaa kama hivi. Naiwakilisha nchi. Watu wananiona mimi ni mwakilishi wa nchi. Natoka huko, oh, wamefungwa. Kuna watu wengine unajua ukitoka huko nje, yamefungwa kina nani?
mikono juu,
Wakati yeye mwenyewe ni Mtanzania.
yeye mwenyewe Tanzania
Yeye ni Mtanzania. Oh, yamepigwa, sasa manake nini? Wanatuaibisha. Sasa hivi mimi ukiniambia unaipenda timu gani ya taifa?
ya kina mama, basi
Mimi nasema ya kina mama. Mama Samia, hebu boresha hawa Twiga Stars hawa, watatupa faida kidogo.
waweke hela, waweke hela, hela za wanaume hawa si kina nani kina nani,
Wawekee menyu. Weka menyu. Marehemu Magufuli aliweka mzigo, wakaenda kucheza kule, wakapigwa. Mzigo wamemma.
wamekula.
Sasa Mama Samia, weka mzigo kwa kina mama.
Kwa kina mama, wanawake wenzio,
Twiga, weka mzigo kwa kina mama, hao ndio faida ya nchi.
kwanza wanawake wenzio
Hawa kina baba hawa waache, wameshalizika.
chana nao, wameshindikana,
Lakini mbona unapoteza imani kirahisi?
Wewe mimi hii timu sikiliza nikwambie.
Pointi 4.
Mimi kama mimi binafsi, timu ya taifa nakuja kama itakuwa inacheza hapa, nitakuja tu kuangalia mazoezi.
wameshindikana,
Mimi najua ni mazoezi.
basi
Kama atacheza na Ulaya, sijui na England, sijui na Manchester, nakuja kuangalia mazoezi. Kwa sababu performance ya timu ya taifa, cha kwanza timu ya taifa haijitumi. Haijitumi kwamba inapambania nchi, haijitumi. Kwa nini kwenye vilabu wanapambana mpaka mtu anaumia mguu? Lakini kwenye timu ya taifa, na anayekuwakilisha kwenda huko kucheza vilabu vya nje ni nani?
wanaogopa kukosa namba,
Si huyo hapa. Kwa nini unamdharau leo hii?
Kwa hawajitumi wazawa na wachezaji wa ndani.
Wazao hata kwani wanaocheza vilabu vya nje ni wanani?
hawajitumi.
Si wazawa tu hao. Wote wazawa. Anapoitwa mchezaji kutoka nje ni mzawa, hatuiti mgeni.
Wanaocheza ligi za ndani na wanaocheza ligi za nje.
Ligi za nje wote hawajitumi, awe Samatta, awe Msuva, awe nani.
Wote hawajitumi.
Kwanza sisi
Samatta hawajitumi, Msuva hawajitumi, hawaonyeshi ushirikiano katikati.
tulikuwa tunaomba stafu
Wewe kama goli hilo limefungwa, beki anamsindikiza mtu, anakuja tu anamsindikiza, maana yake nini?
wapi na wapi?
Hao watu wameshikwa na bumbuazi kama wapigwa usimbi bwana. Hebu niache bwana.
Wanatuchanganya. Mama Samia, wainue wanawake wenzio.